Okay. Yes. Habari za saizi, mabibi na mabwana. Kama kawaida yetu tunauza magari, tunakodisha magari, tunajihusisha na uuzaji wa spare mbalimbali za magari, lakini pia tunasafirisha parcels mikoa yote ya Tanzania, parcels mikoa yote ya Tanzania. Yeah. Sasa nimetoka Dar es Salaam asubuhi. Sasa hivi kwa mujibu wa saa yangu hapa, yes, ni saa 5. Yeah, ni saa 5. Nimeshapita Morogoro mjini, nimepita Mikumi. Of course bado sijaingia Iringa. Hii ni hichi kipande hichi. Ni kama kilomita ngapi? Ni kama kilomita 30 baada ya Mikumi. Sasa niko hapa barabarani ya, niko na gari. Hii ni Citroen C4. Ngoja kidogo nijaribu kukuonyesha chuma. Yes. Hii hapa. Kwa mbele hii gari iko namna hii. Unaweza kaiona hii gari eh? Yes, na kuonyesha mazingira ya ndani iko namna hii. Hizo ni siti za nyuma. Hapa ni siti. Yes, steering iko namna hii. Hii ndio chuma yenyewe ambayo niko nayo. Bonge la gari lakini. Yes, iko hivi. Gari bwana unawasha kwa remote. Hii hapa ni remote ya kuwashia, unabonyeza tu hapa. Hapa yes. Hapa yes. Okay. Ngoja kwanza niongee na dogo. Oya mwanangu. Vipi? Samahani lakini nachukua video kidogo. Sasa hivi.
Yeah.
Hichi kijiji kinaitwaje?
Kijiji kinaitwa Msimba.
Msimba.
Yeah.
Kutoka hapa kwenda mpaka Mikumi ni kama kilomita ngapi? 30 hivi. Haifiki.
Kama kwenda 15. 15 yani imezidi sana 18.
Ah. Ndizo unauza bei gani?
Nauza 2000 changa mbili 2000.
Hebu nikatie za buku. Mimi nanunua kwa sababu umekuwa mwanangu, umenipa support kidogo kwenye biashara yangu hapa.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nakusupport, nikatie za buku.
Za buku.
Nikusupport au kali?
Za buku basi za chweza hapa.
Buku eh? Basi nakushukuru sana. Hizo zote za buku mwanangu.
Naweza 2000, 1000 na kwa sababu mwanangu.
Au vipi?
Lakini naweza 2000.
Sasa poa.
Yeah.
Leo nita enjoy sana. Alafu vile vile na miwa ya kutosha hapa kama inavyoonekana.
Yeah. Okay.
Kuna issue nilikuwa nataka nikuulize.
Yeah.
Sawa?
Okay.
Ngoja nifanye kushuka kidogo, tupige story fresh.
Okay.
Hapa gari nimeshipaki fresh. Baadaye nitakuja nikuonyeshe gari yenyewe iko vipi. Sasa mwanangu, hii foleni ngoja kwanza.
Yeah. Okay.
Kuna foleni sana.
Yeah.
Nataka nionyeshe kwenye kamera. Kama inavyoonekana kuna foleni sana, magari yana foleni sana.
Okay.
Gari yangu ndio hii hapa.
Ehe.
Si ndio eh? Hii gari inaonekana kama hii.
Iko kwenye foleni.
Yes, iko kwenye foleni.
Yeah.
Na kwenda nyuma hivi pia ni foleni.
Iko kwenye foleni. Yeah.
Hii gari ni hizi ambazo zinatengeneza barabara eh?
Okay.
Zinatengeneza barabara hizi.
Kwa barabara.
Kaa pembeni, kaa pembeni. Sio kama tunarudi.
Eh, university.
Yeah. Sasa basi mwanangu, sijakupa hela yako eh?
Era.
Ngoja basi nikupe hela yako. Wewe
Okay.
unaitwa nani?
Erasto.
Unaitwa Erasto. Ah. Kwa umesema hichi kijiji kinaitwa?
Msimba.
Okay, sasa nilikuwa nataka nikuulize hivi.
Yeah.
Hii foleni kama ambavyo unaona kwa huko.
Yeah.
Ngoja. Yaani inaenda mpaka kule mbali kabisa kule yani.
Mpaka nyuma nazunguka kabisa.
Kama inavyoonekana.
Yeah.
Yeah, hii foleni ndio ambayo imetuweka hapa.
Yeah. Yeah.
Singekuwa hii foleni pengine ningekuwa nimekuwa mbali sana.
Tushapita parefu sana.
Tushapotea. Sasa
Okay.
ya nafikiri nilichokuwa nataka kukuuliza tayari nimeshakuuliza.
Eh.
Au vipi?
Eh,
Au wewe una chochote unataka kuniuliza? Wewe una chochote labda ambacho unataka kuniuliza?
Nataka nikuulize kwamba yani hii video unaichukua, je, unabaki nayo au kuna mtu unaenda kumuonesha?
Ndio. Ah, mimi nina channel. Nina YouTube channel.
Ah, okay.
Kwa mfano wewe kama una simu ya ambayo ni smartphone, uka search Tanzania Private Car Hire stroke Sales Channel, utakuwa umepata channel.
Yeah. Yeah. Okay.
Unaona, utanipata pale na hii video nitaiposti, utaiona.
Ah.
Usisahau kusubscribe basi.
Sasa yes,
Una smartphone? Basi kwa ngoja nipige story na mshikaji naye. Niambie mwanangu.
okay, fresh.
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 Ngoja uonekane kidogo na wewe au vipi?
Au si safi, nyama mwingi kubali.
Si fresh, unyama mwingi. Wewe pia ni mwenyeji hapa kijijini au umepita tu na wewe labda una gari umesimama kwa sababu ya foleni labda?
Ah, yaani mimi naweza nikasema kwa hapa sio mwenyeji.
Wewe sio mwenyeji?
Ila sina gari, ila nipo tu hapa kimzunguko la kazi hapa na pale. Lakini sio mwenyeji hapa. Mimi mtu wa kukaa.
Ah. Kwa hiyo upo hapa kwa ajili ya mishemishe tu.
Kwa ajili ya mishemishe shamba nini?
Ah. Kwa hapa mashamba yapo, mbona sijaona?
Mashamba yapo.
Yapo ndio kama hivyo naona.
Kama hivi, ah, okay.
Na yote ni mashamba.
Kwa mashamba kama vile zile ndizi.
Ndizi
Yani mashamba yote.
Ah, okay, ngoja nionyeshe na huko mna tofauti na ndizi mnalima nini tena?
Mbaazi, tunalima mbaazi, tunalima mahindi, tunalima tunalima njegere, ufuta.
Ah, kuna mbaazi. Okay. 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 Ngoja tuangalie na huku.
Huku migomba migomba hii.
Kwa hapa tunalima kama unavyoona.
Okay. Okay.
Hapa kuna aina nyingi ya mazao tunalima.
Okay, ndo kama hivi yanavyoonekana.
Kama inavyoonekana, nyanya pia zipo kwa bondeni hapo.
Vitunguu vipi?
Vitunguu vipo.
Vitunguu pia vipo.
Vitunguu, nyanya huwa tunalima zote.
Basi bwana, nakushukuru sana mwanangu. Nilikuwa nataka nitengeneze video pia niwaonyeshe wateja hii gari kwa sababu nilikuwa sijawaonyesha gari.
Ah, okay. Yeah.
Hii gari ndo ambayo niko nayo, si ndio?
Okay.
Ngoja niwaonyeshe. Hii gari
Yeah.
ni Citroen 4. Unaona, unaweza kanimulika?
Yeah.
Yaani mimi naonyesha gari afu nionekane au vipi? Hii gari ni Citroen 4 au vipi?
Yeah. Yeah. Four. Yeah.
Ni bonge la gari.
Okay.
Hii gari haitoki moja kwa moja Japani.
Okay.
Hii gari inatoka Ufaransa, alafu imeenda Japani, alafu ndo ikaja Tanzania.
Tanzania. Okay.
Kwa sasa hivi hii gari kama unavyoiona sio kwamba inauzwa. Sawa? Hii ni gari ya mteja, mteja ameshanunua.
Ni ya mteja kabisa.
Mteja ameshanunua. Kwa hiyo hapa nampelekea mteja.
Okay.
Lakini hata wewe kama ukitaka gari kama hii, unaona?
Yeah.
Unaweza ukapata. Unaweza ukapata kivipi? Unaweza ukatucheki kwa sababu kama nilivyokuambia sina channel.
Yeah.
Channel yetu inajihusisha na kuuza magari na kukodisha magari pamoja na mambo mengine, si ndio? Kwa hiyo unaweza ukatucheki pale, kuna mawasiliano yetu.
Okay.
Tukafanya biashara, sawa sawa.
Okay.
Sasa nilikuwa nataka niwaonyeshe wateja gari au vipi?
Yeah.
Hapa mbele sio issue sana. Njoo kwa huku pembeni. Unaona?
Yeah.
Bonge la gari, hebu mulika. Nionyeshe na mimi, unaona?
Yeah.
Unaona huku?
Okay.
Unaona? Angalia bonge la siti nini? Unaona, mulika ndani, njoo kwa huku nyuma. Mulika siti ya nyuma. Sasa wewe simama kwa mbali. Simama hivi. Au vipi?
Okay. Yeah.
Ili gari ionekane, na gari inaonekana inaonekana fresh.
Yeah, okay.
Rudi nyuma kidogo. Ionyeshe gari nzima.
Na yote.
Inaonekana fresh.
Hapa inaonekana yote kabisa.
Njoo kwa huku. Unaona?
Okay.
Bonge la gari.
Bonge la gari.
Hii gari unaweza ukatumia na mimi nionekane. Inaonekana?
Yeah.
Unaweza ukaitumia kwa matumizi yako binafsi kama private car, lakini pia unaweza ukaitumia kwa biashara.
Okay. Yeah. Biashara, okay.
Biashara kwa mfano kuna Uber, kuna Bolt na mambo mengine kama hayo.
Uber. Yeah.
Unaona?
Okay, yeah.
Kwa ndio hivyo niko njiani, tulikuwa ngoja nataka utaniuliza, ngoja nimalizie.
Kuna swali nataka nikuulize kidogo.
Kwa kilichotukwamisha hapa ni foleni. Pengine tusingepata nafasi ya kuweza kutengeneza hii video. Lakini kwa sababu ya hii foleni, hebu ionyeshe foleni.
Kweli kweli. Yeah.
Yaani ni bonge la foleni sana. Hapo kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize, wewe si mwenyeji?
Okay. Yeah. Mimi ni mwenyeji kabisa.
Sawa.
Okay.
Sasa hii foleni unafikiri inasababishwa na nini?
Hii foleni nahisi kuna gari moja imepatiwa ajali hapo mbele, kwa nahisi atakuwa ina wa kuitoa.
Oh, wanafanya mchakato wa kuitoa.
Yeah.
Kwa hiyo ni foleni ambayo imesababishwa na ajali ya gari.
Na ajali, yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia kama hiyo gari ikitolewa basi tunaweza tukapita moja kwa moja.
Mnaweza mkatoka wote mkapita. Mkapita moja kwa moja vizuri kabisa.
Okay, basi fresh. Wewe uliniambia kwamba una swali gani unataka kuniuliza?
Kuna swali nataka nikuulize, hii ni aina gani ya gari?
Hii ni Citroen, angalia.
Ah, okay.
Hii gari inaitwa Citroen. Rudi nyuma nichukue na mimi. Rudi nyuma nichukue na mimi. Yaani inaonekana na hii, tunaona hapa.
Okay. Yeah.
Citroen 4. Ni Citroen 4.
Citroen 4. 4.
Bonge la gari. Ni gari ambazo hazijulikani sana.
Okay. Yeah.
Unaona? Ni gari ambazo hazijulikani sana lakini bonge la gari. Unaona?
Bonge la gari kweli.
Sasa kwa hizi gari ambazo hazijulikani sana upatikanaji wake wa spare nini, si inakuwa changamoto hizi.
Yeah.
Tumeshazoea Toyota au Nissan kwa sababu ya urahisi wa spare parts. Kwa hizi
Umeuliza swali zuri sana. Hii Citroen spare zake zipo madukani, zinapatikana kama kawaida. Zinapatikana kama kawaida. Au vipi? Yaani zipo. Lakini pia kama ukikutana na changamoto ya labda upatikanaji wa spare, kwa mfano wewe labda mteja umenunua gari kama hii, ukikutana na changamoto ya upatikanaji wa spare, unaweza ukatucheki kwa sababu sisi ndio biashara zetu bwana, kuna spare fulani.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kuagiza gari kama hii kutoka Japan mpaka hapa bei gani?
Sasa kwa sababu nahofia video isije ikawa ndefu sana, tucheki basi kwenye channel, tucheki kwenye channel yetu Tanzania Private Car Hire Stroke Sales YouTube. Kuna mawasiliano yetu pale, tunaweza tukafanya biashara au kama una chochote unataka kujua pia tunaweza tukakufahamisha. Au vipi mwanangu?
Sawa sawa.
Kwa sababu video isije ikawa ndefu sana inaweza ikawaboa watu. Au vipi?
Okay.
Sawa.
Si ndio? Basi nafikiri mpaka hapa.
Okay.
Hapo kingine ambacho nilikuwa sijawaambia, ndio maana unaona
Yeah.
Gari ya diesel.
inatumia diesel hii gari. Ngoja nikuonyeshe.
Engine size yake cc ngapi?
CC ni 1500.
1500.
Sogea sana, hii sogea nyuma hii ili ionekane gari yote.
Alafu naona gari ni hybrid eh?
Gari ionekane yote.
Okay.
Gari hybrid.
Ni hybrid. Unaona fungo yake.
Kwa hiyo mafuta kidogo sana.
Ngoja nitakuonyesha mafuta. Unaona inatumia diesel kama unavyoona hapa, hapa ni diesel. Unaona? Gari inatumia diesel. Kwa hiyo unajua mara nyingi gari zinakuwa zinatumia petrol, gari ndogo kama hizi.
Okay.
Sasa hii inatumia na ndio maana nimeandika hapa kwa ajili ya emergency.
Hii ni ya diesel yake ina nguvu sana.
Sasa njoo nikuonyeshe mafuta. Mimi jana niliweka full tank.
Full tank pesa ngapi?
Full tank, njoo mulika hapa mwanangu. Full tank 180,000. Umeona? Lakini angalia mafuta yake. Sasa ni kutoka Dar es Salaam mpaka hapa ni karibia kilomita ngapi? Kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kilomita 200. Mpaka Mikumi pale 100, 300. Karibia 320 mpaka hapa. Kutoka Dar es Salaam mpaka hapa.
Yeah.
Lakini nimetumia almost robo tank. Mulika hapa ionekane vizuri.
Kwa ni sawa na lita ngapi?
Njoo angalie vizuri. Robo tank. Iangalie vizuri hapa. Wewe rudi nyuma, rudi nyuma kidogo. Iangalie. Unaona robo tank tu. Yaani hapo bado kuna nusu tank na robo nyingine. Bado kuna robo tatu ya tank. Kwa hiyo utumiaji wako wa mafuta ni mzuri sana.
Mdogo sana. Haini mafuta.
Au vipi mwanangu?
Unasema full tank lita ngapi?
Ni kama lita 60.
Kama lita 60. Na wewe umetumia kama robo tanki, maana yake kama lita 10 mpaka 25 mpaka lita 20.
Lita 15.
Lita 15 kutoka Dar es Salaam
mpaka hapa eh.
15.
Unasemaje?
Alo, 15 kutoka Dar es Salaam mpaka hapa.
Bonge la gari. Yaani kutoka Dar es Salaam mpaka hapa kilomita karibia 300 na labda na 50 kasoro.
Kasi sana.
Kama lita 20.
Eh, kama Eh, kama lita 20.
Lita 10 za kuja Moro. Lita 10.
Gari nzuri sana.
Bonge la gari yani.
Diesel inatumia.
Kwa
Injini yake ni CVT.
Alo.
Injini yake ni
Ni CVT automatic au manual?
Ah, ni automatic.
Ni automatic.
Automatic. Kwa detail zaidi tuwasiliane au vipi?
Okay.
Tuwasiliane kwenye channel kwa sababu ni biashara.
Umesema ni channel nini?
Kama Naam.
Jina la channel.
Inaitwa Tanzania Private Car Hire Stroke Sales.
Private Car.
Tanzania
Tanzania Ah, basi fresh.
Nitachukua namba yako, ngoja tumalize video.
Kwa basi mimi nafikiri point za msingi tumeshaongea na nafikiri hii video nimalize. Inaonekana hapo mwanangu?
Inaonekana vizuri kabisa.
Fresh kabisa.
Safi kabisa.
Basi fresh, naomba nizime.
Okay.
Nizime ili kusudi tuendelee na mambo mengine. Lakini kimsingi hii foleni imezingua sana. Bonge la foleni, bonge la foleni mpaka kwenye kamera haionekani vizuri, lakini bonge la foleni inaenda mpaka kule. Na huku Na huku nyuma inaenda kule.
Imezunguka kabisa. Mpaka imezunguka nyuma kabisa.
Ya, kwa hiyo tunaishia hapa au vipi?
Yeah.
Tunaishia hapa. Pointi za msingi tumeshaongea.
Okay.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama kawaida yetu.
Sawa sawa.
Ya, tunawapenda wadau wetu. Endeleeni kusubscribe channel. Yes.
Okay.
Nafikiri tuonane katika video nyingine. Au una chochote cha kuongea?
Yeah.
Una chochote cha kuniuliza?
Hapana.
Basi tuishie hapa. Tuonane katika video nyingine au vipi?
Haina shida kaka.
Nakushukuru sana.
Sawa sawa.